Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Jina langu kwa wale wasionifahamu naitwa Sarah na huwa naposti video mbalimbali kuhusiana na jinsi ya kutunza nywele zako. Siku ya leo ni jinsi ya kubana nywele kwa kutumia jeli ambayo nitawaonyesha hapo. Kama unavyoona nywele zangu hapo zimeoshwa, ndio maana zimeshrink, yani zimejirudi, lakini nywele zangu ukizinyosha zinaonekana kama hiyo slide ya pili hapo ambayo naonesha nikizichana. Jeli ninayotumia siku ya leo ni hiyo hapo na jina lake nitawekea hapo chini. Hii jeli inatumika kwa wale ambao wana rasta, kwa wale ambao huwa wanasukia rasta sana sana huwa wanatumia, au kwa wale ambao wanasuka knotless ili nywele yale mabutu yakae vizuri huwa wanatumia hiyo jeli. Lakini hata kubania nywele inatumika, tena ni nzuri kabisa, unabana nywele zinakaa vizuri. Kwa hiyo kama umeosha nywele zako hujui ufanyaje na nywele zako, hapa tunaenda na steps ambazo ni very simple ukitumia tu gel. Kama hapo unavyoona nywele sijaipaka maji wala nini, ni nywele tu yenyewe napaka jeli, inaanza kwa juu, kwa sehemu tu ya mbele, sitapaka kote, kwa hiyo nitapaka tu kwa pembeni tu kama hapo inavyoonekana. Baada ya kupaka kwa pembeni kama hivyo, unakuwa kama unagandamiza au kama yani hivyo mikono inavyoonyesha. Siwezi Kiswahili chake kuelezea, lakini unafanya kama hapo unavyofanya. Baada ya hapo ukishafanya hivyo kwa sehemu zote mbili, kama utatumia scarf kufunga au kuna vile vibanio vizuri ambao unaweza ukaweka hapo katikati au style yoyote ile ambayo utapenda ukiwa umeshaosha nywele zako, which is ni style very simple ambayo unaweza ukafanya dakika mbili ukatoka, kama kwenda kazini, kwenda shuleni, kwenda sehemu yoyote ile wewe ambayo ungependelea. Kwa ukishamaliza kupaka hivyo kama inavyoonekana hapo, which is very simple, haina complication yoyote. Na baada ya hapo utatumia, nilikuwa nimejaribu kutumia uzi kufunga hapo, lakini nikaona uzi hautakubali. Kwa hiyo nikatumia kamba ya viatu. Na ukipata kamba ya viatu nyeusi itakuwa nzuri zaidi. Mimi nilipata ya pinki, kwa hiyo nikaenda nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo step ya kwanza ni simple, kama hapo ni unapaka tu kwa mbele, na baada ya hapo tunatumia sasa kamba ya viatu. Kwa sababu mimi nilitumia zangu kamba ya viatu ya pinki. Kama utapendelea rangi ya pinki, kama ina pop up sana au inakuwa inaonekanika sana, tafuta kamba yako ya rangi nyeusi, itapendeza zaidi. Kwa natumia hiyo hapo, simple kabisa kama hivyo. Kwa wale ambao mna swali unaweza kuuliza hapo chini, na kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili unaona video nyingi kabisa ambazo wanatoa siku tofauti tofauti kuhusiana na kutunza nywele, lakini pia na mapishi huwa naposti hapa mara moja moja. Kwa hiyo usisahau kulike na kusubscribe. Lakini kama una swali unaweza ukauliza hapo chini, na unaweza ukaweka style yoyote ile ambayo wewe ungependa. Kwa mimi nimependa tu kuweka jeli kwa hapo mbele, sikupenda kuweka nywele zote. Kwa kama unataka kubana kidoti, unataka kubana style yoyote ile, ni wewe tu na nywele zako. Lakini style yangu mimi ni very simple, ambayo unaonekana smart na classic, lakini ni simple. Kama utataka kubana kidoti, utataka kubana mpaka nyuma, zote hizo ni wewe tu mwenyewe utakavyoamua na nywele zako. Lakini kwa siku ya leo tunatumia jeli kama hapo hivyo, na ni kwa mbele tu. Baada ya hapo nywele zangu sizichani kwa sababu nywele zangu hapo zimeshikamana sana, nikichana zitakuwa zinakatika. Kwa hiyo simple, huwa nazinyoosha tu na mkono, yani nazishikashika na mkono zinanyooka. Na kama hapo unavyoona namalizia kupaka jeli yangu vizuri, maana nilipitisha uzi kama ikaribu kidogo, lakini narudia kama hivyo unavyoona nywele zinalala kabisa. Hii mtu anaweza kasema umeziweka dawa za mbele alafu nyuma labda ni kibanio, umetoa libanio lako huko ukaweka, lakini ni nywele hizo hizo na zinakaa vizuri, zinapendeza kabisa. Kama umeipenda video yangu mpaka hapo, kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Baada ya kufanya hivyo, wewe utachagua style ambayo wewe unapenda, lakini hapa ni simple. Ukiwa umeosha nywele zako simple kabisa, unaona kama hapo mbele nywele zilivyolala. Kwa baada ya hapo ukishapaka hivyo, hakikisha zinakauka.
Kaa sehemu yenye jua, au kama una blow dryer lile la kukaushia au blow dryer ile ukapitisha kwa juu juu mpaka kauka hapo. Pakisha kauka unakaa nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana yake hazitakusumbua wala hazitatoka hiyo. Kwa hiyo hapo ni asubuhi mpaka jioni utakuwa umekaa nayo. Kwa hiyo naendelea tu kuweka madoido doido, lakini step yetu imemalizika kabisa kama unavyoona hapo. Very simple, very class. Unatoka zako ukiwa hivyo umependeza kabisa na imekaa vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona hapo tumefika mwisho wa video yetu. Kama umependa usisahau kulike, comment na kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, jina langu mimi naitwa Sarah. Asante sana kwa kuangalia. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.